Moja kati ya jina kubwa ambalo lilikuwa linatajwa kunako dirisha kubwa la usajili kutoka kunako viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba ni mchezaji Elie Mpanzu ambaye alitajwa kwa kiasi kikubwa kuweza kujiunga kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini hapo baadaye mambo yakawa tofauti na Elie Mpanzu akatimka kunako timu nyingine, lakini taarifa ikaweza kutoka hivi sasa Mpanzu aliweza kufeli huko kwa majaribio yake na KRC Genk. Kwa sasa alirejea Kinshasa kuangalia mustakabali wa maisha yake. Ukweli ni kwamba Mpanzu hataki tena kucheza Vita Club ambayo alikuwa anacheza hapo awali, ingawa bado walikuwa wanajaribu kuweza kumshawishi aweze kurejea kunako kikosi hicho. Mara baada ya Simba kumkosa Mpanzu, Mpanzu alitimkia KRC Genk, lakini mambo yameenda kwa tofauti kwa upande wake. Lakini taarifa ambayo iko hivi sasa inasambaa ni kuhusiana na Elie Mpanzu kutoa kunako viunga vya Tanzania, na taarifa inayodai ni kwamba amekuja kufanya mazungumzo na wekundu wa Msimbazi Simba ambao walikuwa wanamhitaji kwa muda mrefu kunako kikosi hicho. Ahmed Ally, afisa habari wa wekundu wa Msimbazi Simba, ametoa neno kuhusiana na hilo la Elie Mpanzu, na amesema kwa upande wake Mpanzu ni mchezaji mzuri ambaye Simba wanatamani kuwa naye kunako kikosi chao, lakini kuhusiana na ujio wake nchini Tanzania bado hajapewa taarifa kutoka kwa viongozi wake nini hasa kinaendelea, kama bado watamuhitaji kunako kikosi. Tufahamu kwamba tayari dirisha kubwa la usajili limekwisha kufunga, labda dirisha la Januari, dirisha dogo la usajili, huenda Mpanzu akajiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini taarifa ndio iko hivi sasa, Mpanzu mbio mbio au mbioni, kama mambo yataenda vizuri kuweza kutua kunako viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba. Tutuambia nayo maoni yako kuhusiana na hili, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kuwa mwanafamilia bora wa Mtanange TV kwa kuweza kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.